Kama nilivyoambia, hapa tumekuja kukutana na mwanaharakati, na mwanaharakati mwenyewe ni mzee wetu hapa, nadhani anafahamika sana kuanzia kitambo kile na kitambo hiki pia, na bado ana trend sana. Tutapata mawili matatu kutoka kwake yatatujenga zaidi. Chao, twenzetu. E bwana mzee, heshima yako.
Mariaba.
E bwana, naona umechili kinoma noma na kitambi hakipungui hicho mzee baba.
Kinapunguaje sasa na maisha mazuri?
E bwana, unakula bata tu na watoto wadogo wadogo.
Habari ndio hiyo, haja kubwa napata, haja ndogo ninapata, na shida gani? Itapunguaje kitambi?
E bwana, sisi tumeamua kuja kukutembelea leo. Kipindi chetu hiki bwana ni cha mwanaharakati. Tunataka kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na sanaa. Unajua wewe ni mkongwe sana kwenye hili game na mambo mengi sana yanatokea kwenye sanaa. Ni vipi katika harakati zako kwenye sanaa, pirika pirika zako?
Kwenye sanaa kama kawaida, pilika pilika tunazifanya na kama hivi watu wanatuona hususani kwenye akaunti zetu za YouTube, naonekana every day. Na vile vile Stoshe imejipanga, nadhani Azam imetangaza tupeleke movie, kwa maana nadhani na mimi najipanga vizuri, mwaka huu naweza nikapeleka movie tu.
Ni tamthilia nyingi sasa hivi zinaruka sana kwenye channel, na mara ya mwisho kukuona ilikuwa kwenye tamthilia ile, tamthilia gani ile ambayo ilikuwa inaruka Azam TV ile?
Ilikuwa ndoa ndoano.
Kwenye Ndoa Ndoano mule ulifanya unyama ni mwingi sana, lakini sasa hivi kwenye tamthilia hizi za sasa hivi sijakuona mzee wangu.
Waandaaji nadhani watakuwa bado hawajaniona ama labda wamenisahau, kwa sababu tunategemea labda mtu anaandaa, kwa sababu mwandaaji hawezi akaandaa yeye akacheza yeye mwenyewe akajidirect yeye mwenyewe, no, lazima atafute wachezaji. Sasa aidha atatafuta wakongwe wa zamani kwamba wakave hapa wakave hapa, na nadhani mimi bado sijatafutwa, lakini kama nitatafutwa nitacheza. Na mimi nacheza sehemu zote, serious na comedy. Kwa dhani wengi wanajua labda mimi na base sana kwenye comedy. Hapana, mimi niko huku na huku, serious nacheza, comedy nacheza. Kama unavyoona sauti yangu ya kawaida hii. Unaweza kaniweka mimi mjomba nikacheza sauti ya kawaida ya mjomba, nikawa mjomba labda mkali, nikawa mjomba mpole, nikawa labda baba nyumbani, nikawa bosi ofisini. Inawezekana vyote hivyo hapo. Nikawa bonge la HB handsome boy, Nikacheza, vyote vinawezekana, naweza yani. Sema labda hawajaniona waandaaji na madirector.
Mimi naamini watakuona kwa sababu ni vitu ambavyo unavifanya na ulivifanya toka kitambo. Na pia kuna kitu ambacho nataka kukijua na kuwajulisha pia wanaharakati wengine ambao wanafuatilia kipindi hiki. Mwanzoni ulikopo kuna watu ambao unashirikiana nao, akiwa Bambo, Mtanga na yupi yule mwingine anaitwa yule jina lake na yule kibabu babu yule nani jina lake sasa vile Pembe na Senga.
Nani Bambo Mtanga Pembe Senga.
Sasa hivi vipi kuhusu kufanya nao kazi?
Kufanya nao kazi, tunafanya wote kazi kwa pamoja, kwa sababu ukisema hivyo na maana kwamba tuweze kutengeneza grupu la makomediani tuungane kwa pamoja, hicho kidogo kinakuwa ni ngumu sana, isipokuwa natakiwa atokee mfadhili. Shatokea mfadhili kwamba namhitaji fulani na fulani na fulani, nikiwaweka pamoja hawa wakongwe wanaweza wakafanya kitu kikaeleweka. Unaona bwana? Kwa hiyo inakuwa hivi, sisi wenyewe kwa wenyewe kujiorganize na kuweza kufanya kitu tukae pamoja inakuwa ni ngumu sana. Unaona bwana? Labda nirudie, tunataka apatikane mfadhili. Bwana, kwamba hapa labda filamu yangu hivi ama nataka kutengeneza comedy. Basi hapa nimchukue Kingwendu, Pembe, Senga, Bambo, Mtanga, Joti, Mpoki, nani, Masanja, naona hiyo. Kwa hiyo hiyo hapo mtu tajiri anaweza akafanya hivyo kama alivyofanya Ali Riyami. Ali Riyami aliweza kipindi kile cha Inye Gwedegwede, aliweza, unaona. Kwa hiyo akitokea mtu wa vile inawezekana tukaa pamoja tukaungana tukawa kitu kimoja.
Na kuna wengine ambao wamemfahamu Kingwendu kupitia mziki na kuna wengine wamemfahamu Kingwendu kupitia movie. La vipi kuhusu music inakuwaje kwa sasa hivi?
Kiukweli mimi sio mwimbaji. Mimi ni mchekeshaji, mimi ni mwigizaji. Unaona, kwenye kuimba kule huwa nagusagusa tu. Nikiamua labda siku nimeimba nyimbo imependwa basi ndio hivyo, lakini mimi sio mwimbaji. Hasa mimi niwe mwimbaji kina Diamond na wao kina nani? Harmonize awe nani, Alikiba awe nani?
Katika kujitaka, katika kujipata.
Kujipata kujisaka ndio hivyo, tuna test kidogo, mapepe mapepe imetoka la duniani. Nalia nasikitika imetoka hiyo. Lakini kiukweli mimi ni mwigizaji, kwenye kuimba wala sipo. Watu wanauliza sana, mbona hatujasikia nyimbo mpya? Hapana, mimi nawaambiaga kweli, mimi sio mwimbaji. Mimi sio Bongo Flava.
Mimi ni mchekeshaji. Kuimba huwa inatokea tu nikiamua bwana, kuna nyimbo imependwa na watu na tesi bwana, hiyo safi safi, napata mfadhili ifanyie video safi, inatoka napata nani on time si over time, safi, inakuwa raha duniani.
Na vipi kuhusu hii bongo yetu hii ambayo tunaenda nayo kwa sasa hivi, kwa sababu maneno mengi sana yalikuwepo tokea alivyoondokaga marehemu Kanumba, yalizungumzika mambo mengi sana kwamba sanaa itakopo inaferi, sanaa itakopo haiendi hivi. Lakini wewe unaionaje kwa sasa hivi kwamba game linakimbiaje?
Kiukweli ni maneno tu, lakini sisi tuliopo Mboni game linaenda vizuri sana kwa sababu vijana wa Bongo Movie wanajitahidi sana sana sasa hivi. Sasa hivi tunaangalia huku na huku, tunaangalia zile za nje, tunaziangalia na za ndani. Naona hata za ndani na zinazidi kunoga zaidi sasa hivi. Kwa hiyo watu wa Tanzania tunaangalia za kwetu sasa hivi. Unaona bwana. Na ili game iendelee zaidi, vipungue vya nje, vibaki vya kwetu. Lakini vya nje ndio vimetuletea changamoto sisi mpaka kupambana. Unaona bwana, lakini tungekuwa sisi kwa sisi tusingefika mbali. Kiukweli niseme tu, ingelikuwa ni sisi tu tuna za bongo bongo, mara za Nigeria, sijui za nani. Lakini baada kuja za Uturuki zile nani za Kihindi hizi nini na nini, naona tunaofanya ushindani fulani, nifanye hivi niwe kama huyu, nifanye hivi. Kwa hiyo wanajaribu, tunaanza kufikia fikia kule kwenye malengo. Tunajaribu. Unaona bwana, japo tunatumia maneno yetu Kiswahili chetu kizuri, lakini tunajaribu. Wale wanatafasiriwa Kiswahili na nini, tunajaribu. Sema tutunge tu vitu vizuri zaidi, tutunge story ambayo inaeleweka, tutafika mbali na wachezaji tunao wazuri. Naona bwana.
Naona hata kwenye tamthilia nyingi sana watu huwa wanaombaga sana zirudiwe, kwa maana kwamba kile kitu wamekipenda, ina maana hata kikirudiwa mara mbili mbili, kuna vitu wanadharisha. Kuna wasanii wengi sana ambao sasa hivi wanataka na wao kujisaka, kujipata. Je, unawaambiaje wale wasanii ambao wanapambana na wao ili kufikia kwenye harakati zao?
Kupambana, kujisaka, kujipata, ukitaka ujipate ndio hivyo sasa, utengeneze tungo nzuri ya kumshangaza Mtanzania. Kwa sababu Watanzania wanataka vitu ambavyo vipya. Hawataki vitu vya kizamani vilivyopitwa na wakati. Unaona bwana? Wanataka vitu vya ajabu, mechi kikwamba huyu kafanya nini? Kama mfano kipindi kile mimi nilivyoanza kutoa macho, watu wakasema, "Hey, bwana huyu nani huyu tena?" Nikaanza kupeleka mdomo pembeni, hello, watu wakawa wanaona kuna vitu vipya. Baada ya kwenda tena kulambisha ulimi, oh, ikawa Watanzania wanataka hivi. Kwa hiyo kama wanahitaji kwamba wafike mbali, watengeneze vitu vipya, siwe hivyo vya kujirudia jirudia, vya kuigaiga kama mwigiza fulani hivi na hivi, hapana. Watengeneze vitu vipya, story mpya, story ambayo haifanani na nyingine. Hiyo itakuwa zaidi hata na zile filamu za nje. Yeah.
E bwana, hapa kikubwa kinachotakiwa ni ubunifu, kuendelea kupambana kwenye sanaa yetu, na leo tumekutana na Kingwendu Ngwendulile wa kitambo kile na mpaka kitambo hiki bado tupo naye. Mimi napenda tupe ladha kidogo ya mziki wake, heno heno kidogo tu enjoy naye.
Nataka ladha ya Kingwendu.
So mimi hadi wanaokutazama, washabiki ambao wanakufuatilia Kingwendu, wanataka kupata vionjo, kupata ladha ile ile, piga unyama ni mwingi hapo tu enjoy.
Mimi naanza na wewe.
Ni sawa.
Naanza na wewe Mama Samira. Mama Samira, mimi nasema na wewe vipi unanitazama usoni bwana, haja imekubana, samahani, nenda chooni. Usende hivi hivi na kopo lako mkononi, na bila ya kusahau toileti pepa mfukoni. Ila jiangalie usitoke na kinyesi mkononi. Watoto wakishtukia mwanangu atakukalia kooni. Hoya hoya, katoka na kinyesi. Yeah, umeona kazi hiyo? Mimi mwimbaji, sema sio mwimbaji kivile. Na nipo kwenye Bongo Flava, kwenye kuchana na nini. Au nikupe Bongo Flava kidogo je, kama Kingwendu mwimbaji, kwa mimi sipendi tu, sawa bwana.
Wape wape wape.
Ni wape?
Wape kabisa.
Ulinipenda mwenyewe kutoka mwako moyoni. Vipi unanimwaga mwenzako maji shingoni? Unasema sina mpango nitafute mimi pa kwenda. Wasamuka sina mpango nitafute mimi pa kwenda. Sema baby, nimekukosea nini? Nieleze basi na mimi nijue. Nasema nawe.
Nyuma ya kamera ni Madiba Babalao. Wenzetu wanasababisha unyama ni mwingi sana.